Asubuhi ya leo nataka kufundisha ujumbe kuhusu tofauti ya kuabudu na kuomba. Sema tofauti ya kuabudu na kuomba.
Tofauti ya kuabudu na kuomba.
Amen. Kwa sababu mara nyingi tunatumia sana makanisani au sisi wenyewe kwa maeneo yetu kufanya intercessory, not worship. Now there's difference between intercessory and worship. Na nilipofuatilia sana kwa Biblia nikaona sana kile kina please Mungu au kinapendeza Mungu sio sana maombezi, maana maombezi ni kwa sababu ya mahitaji yetu as a human being, lakini worship, praises, ambayo worship and praise zinakuwa contains together. Na ndio Biblia inasema Mungu hukaa katikati ya sifa ya watu wake. That means ya kwamba worship ni ya muhimu sana hata kuliko intercession. Amen.
Amen.
Angalia mtu mwambie maombezi ni kwa mahitaji yetu.
Maombezi kwa mahitaji.
Lakini worship inaleta ile direct connection between your spirit and God. Tunapata kitabu cha Mathayo 7:7 inasema nini? Tuwekee ndani. Matthew chapter number 7 and verses number 7. Nisomee kwa haraka tafadhali. Ombeni. Angalia mtu mwambie kuomba ni kwa mahitaji ya mtu.
Kuomba ni kwa mahitaji ya mtu.
Inaendelea, sisi ndio iko hapa juu. Soma, soma.
Ombeni nanyi mtapewa.
Ombeni nanyi mtapewa.
Tafuta nanyi mtaona.
Tafuteni nanyi mtaona. Sasa endelea.
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bisheni nanyi mtafunguliwa. Hiyo ni maombi. Gusa mtu mwambie hiyo ni maombezi. Hii andiko haina relation, haina sababu yote na Mungu, ina sababu na wewe mwenyewe. Inasema omba na wewe utapewa, bisha na wewe utafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. It's for your own benefit. Intercessory, it's for your own benefit. But when we turn to worship, tuna approach Mungu mwenyewe kwa kujenga uhusiano kati yako na Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Oh, wapendwa, nasema jina la Yesu libarikiwe. Gusa mtu mwambie wakati unapoomba pia usisahau worship au maombezi au kuabudu.
Wakati unapoomba
We took a lot of time to pray, but we took a little time to worship. Na Mungu ni wa kuabudiwa. Tacho ile mwambia Mungu ni wa kuabudiwa. Kitabu cha John chapter number 4 and verses number 21. Twende kwa haraka. John chapter number 4 and verses number 21. Tengeneze hiyo sauti kidogo please.
Yesu akamwambia, "Mama, unisadiki.
Yesu akawaambia, mama, unisadiki au niamini, saa inakuja
Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu.
wala
Haijasema kuomba, alisema kuabudu. Sema kuabudu. Because nimesema kuna utofauti ya kuomba na kuabudu. Mara nyingi maombi ni kwa sababu ya mahitaji yako, ni kwa sababu kuna kitu ambacho unataka kufikia, ni kwa sababu ya vita vya kiroho. Wakati tunapo apply spiritual warfare, huwa tuna engage roho ya intercessory. Lakini wakati tunapo approach moyo wa Mungu, huwa tunamfikia Mungu kwa urahisi kwa njia ya Kuabudu. Kuabudu maana yake ni ya kwamba una express your love to God, unaelezea Bwana vile alivyo mzuri, unamwelezea Bwana vile alivyo matendo yake ya ajabu kwa maisha yako, ambaye mara nyingi shetani ametunyima kuona matendo ya Mungu katika maisha yetu. Ndio unaona mara nyingi tunasimika kwa haraka, kwa sababu wakati hatujatendewa kile umeomba, roho huwa inadidimia. Kwa sababu approach ambayo tunatumia mara nyingi ni ile ya maombi. Bwana nipee, Bwana nitendee, Bwana nipiganie. Na ukiona imetendeka unakuwa excited. And I want to say this, my dear brothers and sisters, Mungu hajawahi badilika. Gusa mtu mwambie Mungu hajawahi badilika. Ongelesha mtu vizuri mwambie Mungu hajawahi badilika. Atende asipotenda, hiyo kutotenda kwake haitaweza kumdisqualify Mungu asibaki akiwa Mungu. Haistahili kamwe huwe discouraged kwa sababu uliomba jambo fulani na haikutendeka. Mungu bado yuko. Na jambo la kwanza, shukuru Bwana kwa yale tayari ametenda nyuma. Learn to appreciate God. Give him glory. Give him praise kwa sababu ya yale tayari amekutendea. And many brethren, brothers and sisters, mara nyingi wamejawa na moyo wa kulalamika kwa sababu maybe kuna mambo fulani ambaye hawajaweza kufanya na waliaminia Mungu kwayo. Nataka nikwambie, you must mature in the name of Jesus. Unahitaji maturity katika maisha yako, kwa sababu roho ya kulalamika ni ya watoto wachanga. Gusa mtu mwambie roho ya kulalamika ni ya watoto. Oh, please do that. Angalia mtu mwambie roho ya kulalamika ni ya watoto. Lakini matured people katika njia ya neema na wokovu ni watu ambao wanaosimama na kuwasema jina la Bwana libarikiwe. Wakati hao wametenda, hawajakutendea, moyo wako umejawa na sifa, moyo wako umejawa na kuabudu. I thank God for this man anaitwa Ayubu. Watu wengi mara nyingi wanapenda kusema mimi nimejaribiwa, maana hata Ayubu alijaribiwa. But I want you to, nataka nikurudishe back, go and study about Ayubu. Nataka uende ufanye utafiti juu ya Job. Ayubu hakutenda Mungu dhambi. Maandiko yanasema wakati vitu vyote vimeenda, ng'ombe zimeisha, kila kitu alicho nacho kimeenda, na watoto wake wameporomokewa na nyumba imeisha, na akawa anapokea ujumbe ya mmoja kwa ule mwingine, wanakuja wajumbe wakiripoti. Alisimama, Biblia inasema akararua mavazi yake, akasema nimekuja uchi nami nitarudi uchi, jina la Bwana libarikiwe. Hakuweza kutenda Mungu dhambi, hakuweza kutenda. I want to challenge you, my brothers and sisters, this morning. Mungu hajawahi badilika. Hawa ametenda, hajakutendea, yeye atabaki akiwa Bwana. I thank God ya kwamba hata hivyo amekutendea. Kama ningekuwa na watu wa kuamini waseme haleluya. Hebu mpe Bwana sadaka ya makofi bila kulazimishwa. Kama unaamini Bwana amekutendea, give him praise and glory.
Hallelujah. Amen.
Ayubu anasema nimekuja duniani nikiwa tupu, nikiwa uchi, sikuwa na chochote, na haya yote ambayo zimeenda nimepata hapa duniani. Akasema jina la Bwana na libarikiwe. Biblia inasema na Ayubu hakutenda Mungu dhambi. You know the first person aliyeanzisha, hata ndio hii Biblia inasema na Ayubu ndio alianzisha kitu inaitwa birthday. Sema birthday. Again, sema birthday. Iko kwa Biblia. Baba also know your verse. I like that. Hakutenda. Yeye alikuta wa kwanza alianzisha birthday. Na hakuanzisha birthday kwa njia ya celebration. Maandiko yanasema kila mwaka watoto wa Ayubu wangekutana pamoja. Wangekutana nini?
Washerekee together birthday ya kila moja. Na baada ya watoto wa Ayubu kusherekea mmoja kwa ule mwingine, Biblia inasema baadaye, sema baadaye, Ayubu angekuja kutoa dhabihu, kutoa nini? Dhabihu ya dhambi kwa sababu ya watoto wake. Na anasema nimefanya hivi maana nani ajuae wakati watoto wangu walikuwa katika sherehe ya birthday ya mmoja kwa ule mwingine, ikawa wametenda dhambi, na mimi ninakuja kutoa dhabihu ya dhambi kwa sababu ya utakaso ya watoto wangu, kama wangetenda dhambi watakasike. Lakini mara nyingi sisi tunaenda the other way round. Tunapiga shamra shamra, hakuna mahali ambapo hata Mungu anapewa utukufu. Na hata wengine kwa sababu ya utoto wa kiroho, birthday ya mtoto yako ikilingana na Sunday, hata hiyo siku haukuji because you are busy. Unangojea watoto majirani, unangojea watu waje washerekee na wewe birthday ya mtoto yako. Sasa uko busy, ukienda kwa supermarket kutafuta, unatafuta kwa nini hiyo kitu? Cake na maua na balloon, kwa sababu uko na wageni wanakuja kusherehekea, maana it's a birthday of your son and daughter. Angalia mtu mwambie komaa kutoka hapo bwana. Nimesema Pastor John, kuna tofauti ya maombi na kuabudu. Maombi mara nyingi tunaomba kwa sababu ya mahitaji yetu. Nikasoma Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Rudi verse number Ayubu mahali ulikuwa. Angalia mtu mwambie maombi ni kwa mahitaji yako mwenyewe.
Maombi ni kwa mahitaji yako mwenyewe.
Na ukitaka kujua ni kwa mahitaji yako, Yesu akapeleka nani kwa mlima? Yohana na nani? Na nani? Na Petero. Maandiko yanasema alipofika kule juu mlimani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaacha akiwa amelala, akaacha pale akaenda kiasi ya kutupa jiwe. Maandiko yanasema Yesu aliporudi akakuta wamelala. Aliwaambia nini? Amkeni muombe, msije mkaingia majaribuni. Kwa sababu maombi inakusaidia wewe mwenyewe kuwa na ulinzi wa uungu. Ile ni kwa faida yako mwenyewe. Na akaendelea mbele tena, akawaacha. Aliporudi akakuta tena wamelala. Akawaambia kwamba hata lisali moja mkuweza kuomba pamoja nami. Akawaambia mwili, roho inataka, lakini mwili ni dhaifu. Angalia mtu mwambie wacha kukaliwa na mwili Bwana. Wewe ongelesha mtu mwambie wacha kukaliwa na mwili. Na Biblia inasema kwa wale mnapenda usingizi kwa sababu ya mwili. Biblia yangu inasema, Pastor John, nimalizie hiyo sentence. Apendaye usingizi atakuwa nini?
Tarithi maskini.
Atakuwa maskini. Na Biblia inasema fungua macho yako mapema na wewe utashiba chakula. That's the Bible says. Lakini wengi kwa sababu hata ya mwili inakuzuia kuomba, na maombi ni kwa faida yako mwenyewe. Maombi sio kwa faida ya Mungu. Worship ndio kwa faida ya Mungu. Nimesema worship, kuabudu pamoja na sifa zinakaa pamoja. Na ndio Biblia inasema Mungu anakaa katikati ya sifa ya watu wake. Hajasema ninakaa katikati ya mahali wanaomba. Angalia mtu mwambie maombi ni ya watoto. Mnanielewa? Sijakosea? Amen. Na kulalamika pia ni sehemu ya watoto. Na ndio Paulo anasema tulipokuwa watoto tulitenda kama watoto, na tulipokuwa watu wazima tukafanya kama watu wazima. Now, nasema nini? Unisomee Pastor Macharia, tutoke hapo.
Katika mambo haya yote
Katika mambo haya yote
Ayubu hakufanya dhambi.
Ayubu hakufanya dhambi.
Wala
How many believers today? How many saints of God today, Pastor John, watakaojaribiwa kidogo hivi wakose kuanguka? Very few of them wanaweza kutana na temptation na waistahimili temptation. Very few. Amen. Nasema ni wachache sana wanaweza stahimili majaribu wakiguswa. The majority ni wale wanasema heri hata wale hawajaokoka, na wengine hata wanaacha neema na wokovu kabisa. Let me tell you, my brothers and sisters, wokovu inakuanga ni faida yako. Gusa mtu mwambie wokovu inakuanga ni faida yako. Na wangapi wanaamini wokovu ni faida yako? It's for your own benefit. I was telling my brother Anthony this morning, maana by saa 1:30 nilikuwa hapo kwa ibada. Kwa namwambia my brother Anthony, hata kama hakuna mbinguni, although mbingu iko, Paulo anasema Mfalme Agripa, sitaasi maono ya mbinguni. Nikamwambia ile faida nimepata kwa kuokoka imetosha mimi niishie Mungu na nikufia hapo ndani ya Mungu. Of which nimekata kauli, liwe liwalo, kile nimepata sitakubali kupotesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini mahali nimepelekana na kanisa hili la Jesus Healing Sanctuary Nyeri, nimefika mahali ambapo I'm not dealing with children. Sihudumii watoto wachanga. Naamini ya kwamba nawahudumia watu ambao kwa kiwango fulani wameshatofautisha kati ya wema na ubaya. Watu ambao wanaweza simama popote na wa demonstrate the will of God in their lives. I believe that. Did you believe that? Bwana Yesu asifiwe sana. Now, kila mmoja amgusa mtu mwambie lazima uelewe maneno haya. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Amejaribiwa ndio, mambo yote yameenda. Kwa hivyo kuanzia leo ukifika mahali ambao unakutana na small temptation, then unakuwa discouraged, unaweza kudoubt Mungu. Leo nataka nikuoneshe where you are. Wewe uko katika level ya watoto. Gusa mtu mwambie level ya watoto. Your level spiritually, mentally, ni mwili tu ndio mkubwa kama yangu, lakini spiritually and mentally wewe uko kwa category ya watu ambao wanaitwa watoto. Maandiko yanasema hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Aliweza kudemonstrate. Mwisho nabii. Unajua umenipeleka hapo na siku anataka kwenda hapo, lakini umenileta hapo. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi. Twende verse number 23 kama iko. Utateremka hapo chini utapata hiyo story ikiendelea kule chini. Mahali ambapo inasema alisimama akararua mavazi. Umepata? 21. Okay, soma.
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu
Mimi nimetoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile.
nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe.
Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mtu mwambie, aiongei mwili wako na roho yako. Inaongea mali, inaongea nini? Ni mraji. Kwa hivyo usichukue hii andiko alafu uende usomea watu wanasema kwamba ni Mungu ndiye alipeana, Mungu ndiye alichukua. Angalia mtu mwambie hiyo ni tofauti sana. Ayubu hapa hakuchukuliwa. Pastor Mashari, Ayubu hapa amechukuliwa. Ni mali ndio zimeenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Ukiona mtu ambaye ako katikati ya jambo ambalo linatokota na ana uwezo asimame aseme jina la Bwana libarikiwe, gusa mwenzako mwambie huyu hayuko kwa kategori ya watoto.
Huyo hayuko kategoria ya watoto.
Akasema mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana alitoa na Bwana amelitwaa. Jina la Bwana na libarikiwe. Pastor Machere, Pastor John, Brother Ndigo na wachia lady. Did you know the meaning of leadership? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuwa kiongozi ni kuwa mbele. Kuwa mbele maana yake ya kwamba to face kila kitu kinakuja across to you. Kabla haijafikia wale, you solve the problems. Unakutana na dubu na simba na mbwaya na chui kabla wale ambao wako nyuma yako hawajawahi, hawajafikiwa. When bado ninaelewa mahali niko. Ni lini kiongozi anaanguka? Ni wakati ambayo kiongozi anashuka kwa ngazi yake, anakuja tena kwa level ya watu ambao wanakutegemea wa protect. That's the beginning of the failure of a leader. Yaani najaribu kuchukua na mahali nilikuwa nafundisha, kuna vitu zinatokezea hapa katikati. Praise the Lord.
Amen.
Ayubu akasema baada ya mambo haya yote kutendeka, alisimama akasema jina la Bwana libarikiwe. What's that mean? Hiyo ni sifa amepeana, amerudisha sifa. Ni tofauti tu ni vile hajaimba, lakini amekiri sifa kwa Bwana. Na kwa wapi saa hiyo? Kwenye jaribu ambaye inatokota. Sijui kama mnaelewa kitu kinaitwa kutokota, kuchamka. Now, John chapter number 4 and verses number 21. Turudi sasa mahali tulikuwa hapa. Pastor Mashari. Yesu akaambia yule mwanamke, endelea.
Mama, unisadiki,
Mama unisadiki, saa inakuja
saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
ambayo hamtaabudu Baba katika mlima huu
wala kule Yerusalemu.
wala kule Jerusalem,
Nanyi mtaabudu msichokijua,
na nyinyi mnaabudu msichokijua,
na tunaabudu tukijuacho
na sisi tunaabudu tunachokijua.
kijua, kwa kuwa
Kidogo basi. Kila mtu anaabudu. Gusa mtu mwambie kila mtu anaabudu.
Kila mtu ana
Na hakuna kabila Kenya hawana style ya kuabudu. Na wanaabudu according to their culture, lakini si wanaabudu. Wewe si wanaabudu.
Yes.
Ya kule kwetu tunaabudu, wanaabudu wakielekea Mount Ngiro, Mount Kula kule. Na inaonekana sana miungu ya Afrika inakaa kwa milima. Maana kwetu wanaabudu wakiabudu, wanaabudu wakielekea Mount Ngiro or Mount Kula. Na hapa wanaabudu wakielekea wapi? Mlima wa Kirinyaga, nima. So Yesu akamwambia huyu mama, nisadiki, nyinyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi Wayahudi tunaabudu tukijuacho. Angalia mtu mwambie hakuna kitu mbaya kama kuabudu kitu ambacho hujui. Ongelesha mtu mwambie hakuna kitu mbaya kama kuabudu kitu ambacho hujui.
Hakuna kitu mbaya kama kuabudu kitu haujui.
That's why the Bible says msiabudu sanamu. Msiabudu nini?
Sanamu.
Wakati wowote unaabudu kitu ambayo sio hai na kitu ambacho sio haujui, ujue unaabudu sanamu. Unaabudu nini?
Sanamu.
Sanamu. Na sijui ni kwa nini hawa watu ambao wanaabudu hizi kitu ambayo hakuna wanakuanga very serious. Very serious. Very serious.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sometimes Pastor Kariuki, ninaona kama sisi wa Kristo tuna pretend kama watoto ambao wanaolelewa na nyanya. Tunaelewa design ya mtoto anayelelewa na nyanya? Anakuanga namna gani? Kamepembelezwa. Nani anagusa ng'ania? Na hata ananyonyeshwa matiti ambayo hakuna maziwa. Kanasikia katoto kanakuanga katili sana. Maana shosho anakuanga mampembeleza, angalia mtu mwambie ni nani amekulea wewe?
Umelelewa na nani?
So, maana sisi wa Kristo sisi tuko na Mungu ambaye yeye ana supply all our needs. Ako pale 24/7 kutulinda. Yeye ni Mungu na unajua hivyo. Sasa wewe kwa sababu ya hiyo, sasa una behave kwa sababu unajua wewe ni mtoto wa Mungu. Which is okay. Lakini unastahili uapply proper method and obedience ya kile ambayo inakuwa required kwako, ndio uweze kusimama thabiti. Yesu akamwambia huyu mwanamke, wewe unataka uniamini kwa sababu nyinyi mnaabudu kitu ambacho hamkijui, lakini sisi tunaabudu kile ambacho tunajua. Musa mtu mwambie abudu kile unajua.
Kile unajua.
Na utakapoelewa hiyo, kunyesha kusiponyesha, wewe huwezi baduliwa, because you know and you know and you believe and you know what you are worshiping. Praise the Lord. Huwezi kuwa weak ukiwa unaabudu kile ambayo unajua. You never and you will never ever be discouraged. And now again, the problem of many believers, especially in our nation, because I can give a brief ya mambo ya kiroho kwa taifa hili. Nimekuwa mhubiri sasa kwa sometimes now around 30 years. Nikiwa tu hii nchi, nimestudy na mimi ni mzuri sana kwa kuangalia ni nini mambo inaenda. Many believers wako very weak because walipookoka hawajapokea Roho Mtakatifu. And the whole problem is there. Na naomba Jesus Healing Sanctuary Church iwe ni kanisa la Kipentekoste, watu ambao wamejawa na Roho. Maandiko yanasema hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho anatusaidia kuomba hata kama ni maombi. Because unapoomba katika Roho, unaomba according to the will of God. Roho atakusaidia. Na Roho atakusaidia wakati unastahili kuabudu Mungu. Kumwambia Bwana hakuna Mungu kama wewe. Hebu niwaambieni wapendwa, kuna machozi mara mbili. Gusa mtu mwambie machozi mara mbili. Ukikuta mtu anaomba sana na ukuta ameongeza machozi juu ya maombi, kwa sababu aidha kuna mahitaji imemsonga na anaomba Mungu kwa uchungu, Bwana aroroka na ngai ndugatumane ngai ya ngai. Hiyo ni machozi ambayo huwa inapotelea patupu. Na kuna machozi ya worship. Unapata watu wanaabudu Mungu, machozi yanatiririka, maana ile imegusa kilindi cha moyo. Unakuta mtu ameshuka, amepiga magoti, anaona magoti inatosha, analala kifudifudi, anajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ana flow in the grace of God. Praise the Lord. Unapata ule mtu amejawa na shauku ya Mungu, maana wakati unapo engage yourself in worship katika roho na hata kweli, moyo wako unatiririka neema nyingi, unajawa na roho ya kupenda Mungu, unajawa na ile passion, haudidimii. You don't compare yourself with other people, you are there. Wakati unaofaa na wakati usiofaa, hauhesabu gharama, hausikii uchungu. Lakini ukuta mtu ambaye anaomba tu, anapigana kwa maombi, mambo ikimtendekea hautawahi muona tena. Na Pastor John, mniruhusu leo nipongeze hii kijana Anthony. Anthony nimekaa naye kwa nyumba miaka 4. Alitoka kwangu alipooa Sister Esther.
Hapa. Na Andrew sijawahi kukosa kanisani hata wakati mambo inawaka moto is there. And I thank God for that. Hajapunguza ile makali ambaye ni kinyume na vijana wengi. Brother Ndigwa pia uko kwa hiyo category. Ni kinyume kabisa. Many young and women, many young men and women wakishaoana, hata mara nyingi wanafanya hivi, wanabadilisha hata kanisa, wanatoka wanaenda kwa kanisa lingine, na hata wanatoka waendi kesha, hawaendi maombi, na lakini wakati wa mnaitanga hiyo kitu nini, uchumba, ana mobilize groups of people for intercessory, wakiombea one thing, tuoane, tufanye nini? Na wakishaoana ile roho inaisha, kwa sababu malengo ya ile mobilization yote ilikuwa ni ya kulenga kupata mtu na kupatikana, lakini worship ni ya kuendelea, kwa sababu Mungu ni wa milele. Na ningesaidia wanakuja kusema amen. Nasema ni ya kuendelea na kuendelea na kuendelea na kusama na kuogelea, kwa sababu Mungu ni wa milele. Verse number 20, tuendelea nadi.
Lakini saa inakuja,
Lakini saa inakuja,
nayo sasa ipo,
nayo sasa yupo,
ambayo waabuduo halisi.
ambao waabuduo halisi. Sema waabuduo halisi. Wewe tatu alikuwa mwambie sasa, maneno imegawanyika. Waabuduo, kuna waabuduo, alafu tena kuna wekwa kategori nyingine halisi. Hebu tujadili hiyo kidogo tafadhali. Halisi ni kina nani kwa sababu shani? Wale wako serious. Gusa mtu mwambie wale wako serious. Ongelesha mtu mwambie kuna waabudu. Ongeeni. Gusa mtu mwambie kuna waabudu lakini hawako serious. Hawako nini? Wanaweza simika wakati yoyote. Wanaweza kuitwa wakati wowote. And I thank God for Jesus. Yesu alimwambia yule jamaa, ilikuwa ni yule jamaa gani aliambiwa niko hapa leo na kesho na kesho kutwa? Ni Herode. Akaambiwa niko hapa leo na kesho na kesho kutwa. Siku ya kwanza ni ya kutoa mapepo, siku ya pili ni ya kuponya wagonjwa, siku ya tatu ni ya kukamilisha my assignment. Waabuduo wa kawaida ni watu ambao wanaweza simika wakati wote. Ndio unaweza pata kuna watu ambao wako aggressive just for a while, miaka 3, 4, 5 wako pale, wako na juhudi, mchungaji, tuendelee kutafuta uso wa Bwana, wako kanisani tufanye hili na kile, lakini kwa wakati fulani wamepoa kuliko maji ya barafu. Hawa ndio wanamkaka baadaye na kusema hata hakuna Mungu, hata hii makanisa imekuwa mingi, na hawawezi sema maduka imekuwa mingi. Those are the people. Watu ambao hawana ile uendelevu, hawawezi maintain momentum ya kile ambacho wameanzisha, hawawezi dumisha, wanaweza simika wakati wote, lakini ukipata waabuduo halisi, na kama niko na waabuduo halisi hapo waseme haleluya. Wewe hiyo hiyo ni ya karibu ifiane na wale wengine. Inua mikono yako sema, Baba, kwa jina la Yesu nisaidie kuwa muabudu halisi, sio muombezi halisi, muabudu halisi, true worshiper, mtu ambaye ndani ya moyo wake umejaa huo uhalisi, imejaa ule ukweli, ushawishi ni yako kutoka kwa akilini ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea na nisoma kwa haraka tafadhali.
Kwa maana
Wewe amka. Kwa maana
saa inakuja na sasa ipo,
saa inakuja na sasa ipo,
ambayo waabuduo halisi
ambao waabuduo halisi. Kwa maana saa inakuja na sasa ipo.
Ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao
Ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao.
wamwabudu.
Hao ni kina nani?
Wale halisi.
Wale halisi. Last Sunday nilienda kuhubiri Kayole, tulikuwa na pastor na sherehe wetu Njeri. Uliona kanisa ya Kanyani? Imeshika hii karibu ile yote meeting point area yote, na ameweka ma billboard kila mahali. Watu walikuwa wanapita hapo ni kama wale wa Marikiti. Hata tu kuongea, lakini I was saying myself, I wish kama this man of God, maana sitaki kumention mtu vibaya, atatumia this opportunity kufundisha watu mafundisho ya msingi ya imani. Hawa watu maelfu wanaingia hapa. Because thousands, thousands of people. Hata sijui kama sababu na mhubiri mwingine ambaye Nairobi watu wanamiminika kwake kama Kanyani. Kando na ule kuna mwingine juzi alitokezea tena. Sijui ako Thika, ule anapea watu msaada. Antola lazima anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. I was saying, I wish kama natumia nafasi hii kusimama na kufundisha watu mafundisho ya misingi ya imani ya wokovu na utakatifu. That was my prayer. Amen. Nasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pastor John, unaonaje? Foundation. Mungu anatafuta waabudu halisi watakao muabudu Baba katika roho. Kila mmoja sema katika roho, sio kwa midomo.
Katika roho.
Kuna andiko linasema ya kwamba wananipenda kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. What is my prayer as a leader of Jesus Healing Sanctuary? Tuwe na watakatifu, watu ambao wako na nafasi ya kuleta transformation, the real gospel, the real meaning of the word of God kwa maisha ya wanadamu. That is my prayer. Amen. Nasema amen. Waabudu halisi. Nikaona andiko lingine linasema ina maana gani mtu apate dunia hii yote na mwishowe apoteshe nafsi yake? Unajua Pastor John, niliposoma andiko kwa kitabu cha John ilinibadilisha mawazo yangu. Inayosema hivi, Yesu akaomba maombi ya mwisho akipaa juu. Akasema, Baba Mtakatifu, naja kwako na wale walio wako uliyenipa, nimewapa neno lako, nao wamelishika, ijapokuwa mwana mpotevu. Ni ombi langu na ni ombi langu kwa watumishi wa Mungu hawa. Yoyote atakayekuja close to you. Hebu na mnisikilize wapendwa. Maybe kwa miaka sio mingi, wengine wenu ndegwa, wengine wenu ni wachungaji. Wewe ndio utakuwa una lead a local church like this now. But I want to ask you a question. Hiyo siku ambayo ndio utakuwa senior pastor of your local church, mimi nikiwa your bishop. Sasa mtu mwambie akiwa your bishop. Siongeleshe mtu mwambie akiwa your bishop. Wewe ukiwa ndio senior pastor, what will you behave? Pastor John. Now wewe ndio senior pastor ya local church ya Jesus Healing Sanctuary Kiambu Town kwa mfano, utakuwa una behave namna gani? My son Pastor Macharia, I would assume you are the senior pastor of this church. What did you behave? Overseer. Hebu ambieni overseer. Atakuwa na behave kivipi? Sasa hii imetoka wapi tena?
Saa hii ndio utaamua kuweka kabiro. Sema kabiro. Angesema kabiro ya direction ya mahali miaka chache ijayo utakuwa unaelekea. Because saa hii ndio utaamua kuwa mkweli, uelewe jinsi ya kuabudu Mungu katika roho na kweli, au tu kuomba kwa sababu ya mahitaji. Let me tell you and get me right. Wakati wowote majority of people wanakuja kanisani wakiwa na expectation almost 90% ya mahitaji yao, 10% ndio expectation ya spiritual. Imagine majority of people wanakuja na expectation ya 90% ya matarajio ya kile kitawatokezea miujiza au kile kitainua mioyo yao. But what the man of God should, anapaswa kufanya nini? Unastahili kuwa mhubiri ambao unafundisha secret za Mungu. And one day your church, your people, oh, na mtu asema hallelujah. Watu ambao watakuwa chini yako watakuwa powerful, watakuwa mighty kulingana kile unawapea. Na bottom line ya uwezo ya Mkristo, ya ushindi ya Mkristo huwa inatoka ndani akiungamanishwa pamoja na Mungu. Ni muraji wa Ngai akiunganishwa pamoja na nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I thank God kwa sababu ya mzee anaitwa Harrison Ng'ang'a, kwa sababu ya mzee anaitwa Dr. Wilfred Lai. Sio vijana watoto, lakini unaona huduma zao zinaendelea tu kunawili day by day. Hawajawahi bend, hawajawahi toka kwa msingi ya neno la wokovu na utakatifu. Sasa Mungu amewapea matunda ya kila kona kwa sababu walistick kwa neno la kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
There's a time the man of God Mzee Lai alisimama akaambia watu wa kanisa lake, I want to teach this secret. Na nataka nitoe announcement for 6 good months. Sitaki mtu atoe fungu la kumi kwa kanisa na sitaki mtu atoe sadaka, maana ninaenda kufundisha hii. Ndio msiseme nafundisha kwa mahitaji. Akaanza by the time wale wanatoa kwa hiari yao, unaleta tu unaweka kwa madhabahu kwa hiari yako. Akaendelea kufundisha kitambo ifike miezi miwili, kanisa yote imegoroka. Watu wakawa mashujaa of giving, wakawa faithful of paying tithe. That's why even today hakuna kanisa linaamini giving kwa hii Kenya kuliko kanisa Bishop Lai. Maana watu wamekomaa, wameelewa kumbe hii ni neno la Mungu, kumbe hii ni uzima wetu, kumbe hii ni breakthrough yetu, kumbe hii. Na akaambiwa sio tu kunatoa kwa sababu naonga Mungu, it is the word of God, na Mungu sio mdhalimu. Niliandika live mara la 2016 alipokuwa anakuja Sunday ndianza hii wiki kuja, walimletea V8. Namwambia mzee, tunasikia huko hata sijui hata hakuna barabara. Na mzee aliambia siendi na ndege, nitaenda hiyo barabara ambaye watu wanapitanga. Walimletea baada ya ibada akisema neema, akamwambia sasa before useme neema kidogo. Wakaingisha, unajua kanisa ya Lai imekalia sijui ya ngapi. Wakaingisha kitu, akamwambia mzee, hii ni gift yetu ya kukupeleka Marla, angalau usivunjike mgongo. Au Mungu, angalia mtu mwambie tutafika hapo. Lakini we must first go deeper. Lazima tujielewe, tuingie ndani, tusame kwa kuelewa Mungu, kubainisha mambo ya kawaida na mambo ya ufalme. Angalia mtu mwambie kubainisha mambo ya kawaida na mambo ya ufalme. Siongeleshe mtu wewe.
Bainishi mambo.
Mambo ya kawaida, mambo ya ulimwengu huu ambaye ni shiatoma.
Nema, hii mambo ya kawaida chini ya muda. Naona Pastor Kariuki ameniambia hiyo ni ukweli. Rafiki yangu bila kukaribiana, lakini ni rafiki ya kijana yangu Anto. Namba 2, si namba ngapi? Ni Mungu ndiye alimchorea ule watu. Ni Mungu ndiye alimchorea kumtoa ule watu. Ni watu. Mtu ambaye juzi alikuwa powerful. Sasa wanamuita former. Hiyo ni kazi ya wanadamu. Wanakuinua leo, wanakushusha. Hata siku ile Moi alienda nyumbani walikuwa wanasema kwa yote yawezekana bila Moi. Angalia mtu mwambie hiyo ni watu. Hiyo ni watu. Si walisema? Na mzee akiingia kuja kupeana kisu swali mgonga matope. Those are men. Na ndio sababu hapa nimeamua kufundisha mambo ya eternity, mambo ya ufalme, mambo ambayo ukiweka ndani ya roho yako, I guarantee you 50 years to come nitakukuta ukiendelea. Na mtu aseme haleluya. Nasema kile natamani nifundishe hapa, mniitikie semeni eh. Ni kitu ambaye miaka 50 ijayo nitakukuta ukiendelea. Kama niko na watu wa kuamini waseme haleluya. Pastor John, haya ninayofundisha hapa ukiweka ndani ya roho yako miaka 50 60 ijayo utakuwa unaendelea. Maana Mungu wetu sio mdhalimu. Hajawahi inua mtu halafu akamshusha bila sababu. Hajawahi ingia kwa kamati ya kushusha yoyote ile. Hajawahi ingia. Amen. Nasema amen. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, Baba unisaidie kuwa mwabudu halisi, mtu ambaye unaabudu kwa roho na kweli. Posi kidogo. Nasikia wazimu ina. Akauliza Yesu. Sa Yesu akasimama. Maana Jesus was a good listener. Akamwambia sema baba, akasema Bwana tumeacha vyote, tumekufuata. Faida yetu ni gani? Akaambiwa duniani mara 100, hata mashamba mtapata. Iko kwa kitabu cha Mathayo 24. Na mashamba mtapata. Na baada ya hii uzima wa milele. Maana yake Mungu hajawahi tumia mtu na chombo cha mtu akaacha hiyo mtu mikono mitupu. Luke chapter number 5. Wakati alipotumia ile machua ya nani? Inaitwa nani hiyo mtu? Ya Petro. Alipomaliza akamwambia sasa it's your time. Ingia ndani na urushe hiyo nyavu yako kilindini. Akasema nimekuwa hapa all night, sijapata chochote. Akaambiwa rusha kilindini. Maandiko yanasema akapata samaki nyingi. Mpaka akaita watu waje wamsaidie. Naomba leo Mungu akupanue kiasi utaita wengine kuwasaidia, maana unapanuka. Kama unaamini sema napokea hiyo neema kwa jina la Bwana. Hajawahi tumia mtu akaacha mikono mitupu. Sasa hiyo story yote ninatoa kwa wapi? Gusa mtu mwambie anatafuta watu watakaye muabudu. Kuwa honest. Abudu Mungu katika roho na kweli. Penda utakatifu. Huwezi abudu Mungu kwa roho na kweli kama haupendi utakatifu. And holiness is not a request, it's a must. Kwa mtu ambaye anataka kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana ni kama mnanifungia hewa. That's true. Pastor Mashali, hiyo ni ukweli. Maliza hiyo verse, alafu nifungie hiyo story. Na watu waseme haleluya.
Kwa maana
Haleluya.
Tuseme vizuri, sema haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao
Kwa maana Baba anatafuta watu kama hao wamwabudu.
wamwabudu.
Endelea.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye. Angalia mtu mwambie abudu Mungu katika roho na kweli.
Abudu Mungu kwa roho na kweli.
Utofautishe wakati unapoenda mbele za Bwana mahitaji yako na wakati ya kuabudu Mungu. Na one of the breakthrough, na nataka tu niwasaidie experience yangu. Hakuna mtu ana challenge yake. Ni mrajibu. Nobody, hata saa hizi tunakaa hapa. Hakuna mtu ambaye ana ile kitu anapambana nayo. Na siku ile utangoja ati mambo Brother Francis yawe sawa ndio uje muabudu Mungu, utakuwa umechelewa kama gari ya moshi.
Hakuna mtu ana, lakini mimi nimejifunza hii. Mimi ikifika ni saa yangu ya kwenda mbele za Bwana, huwa na delete kila kitu kile, ninaenda mbele za Bwana. Mimi mwenyewe hata sasa hivi ninakuja kanisani, roho yangu ina bleed kwa sababu ya mambo ambayo ninayopitia, iwe ya nyumbani, iwe ya watoto, iwe ni ya nani, iwe ya kanisa. I forget everything. Maana ni saa yangu, it's a golden opportunity yangu nimepata kuwa mbele za Bwana. Huwa ninasahau kila kitu. Mimi naabudu Mungu. Nasahau hii title ya kuwa askofu. That's why hata wakati wote mtu wa Mungu ninaposimama kwa madhabahu, mimi sitaki mawazo ya askofu inikujie, ninajikubali mimi ni chombo cha Bwana kwa mikono ya Bwana. Mimi ni mfereji ambaye Mungu anangojea anitumie kwa wakati huo. I position myself in a position that God anaweza nitumia, maana mimi ni wake, ni mimi na yeye, ni mimi na nini? Na yeye. Na imenisaidia roho yangu saa zote kuwa open mbele za Bwana. Imenisaidia moyo wangu kuwa moyo mwepesi. Imenisaidia nisiwe na chochote. Imenisaidia nisiwahi hubiri mtu. Maana mimi sitaki message ya mtu, nataka message ambayo kutoka kwa Mungu itakayoingia ndani ya maisha ya mtu na kubadilisha. That's why sometimes ninahubiri hata sijui machozi inatokanga na wapi. Msifikirie kwamba mimi napendanga ati nataka tu kulia. Hapana, sisikiangi vile inakuja. Huwa inashamka from inside. Ni kitu ambaye inatoroka makore ya dhini. Ninasikia sasa, sio mimi, roho yangu. Unaona hii mzee, sisi tunaitanga hiyo mzee Wangita. Huyu aliita wahubiri nyinyi hii matuta hii. Mnakumbuka? Apostle Maina Ng'ang'a. Huyo mtu alisema mimi niko na siri na hii Mungu yangu. Mimi nimejua Mungu yangu. Akigeuka anasema wacha, si alikuja hapa siku moja. Mimi nilikuwa hapo. Na wakati hiyo ndio ilikuwa mambo imetokota. Ninasemekana Mungu ni roho.
Neno la Mungu.
Gusa mtu mwambie Mungu ni roho. Na wanaomwabudu yeye ni sharti wawe katika roho. Tusimame. Thank you, Lord Jesus. Nasema thank you, Lord Jesus. Oh, hallelujah. Salamia mtu mwambie pokea neema ya Roho. Ndio sababu kila mtu anayepaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni lazima ajazwe na Roho Mtakatifu. Hebu uliza mtu mwambie umewahi jazwa Roho Mtakatifu wewe? Ongelesha mtu wewe, wacha ukatili. Mwambie umewahi jazwa na Roho Mtakatifu? Maandiko yanasema hata tujui kuomba ipasavyo, lakini Roho, sema Roho, anatusaidia kuomba. Kwa sababu gani? Roho anajua yaliye katika mawazo ya Mungu, na kwa sababu tuko na Roho wa Mungu ndani yetu, anatusaidia kuomba, anatusaidia kufanya mapenzi ya Mungu, yeye anatusaidia kutubu mahali tumetenda nini? Dhambi. My dear pastors, na wauliza tuwe watu wa rohoni. Hatuwezi ongoza hawa watu kama hatuna uwezo wa Roho Mtakatifu. Hatuwezi ongoza hawa watu kama hatuna seriousness. Msifikiri ni mchezo kuongoza hawa watu wapendwa. Inahitaji mkono wa Mungu. Inahitaji fully dedication and connection with the Spirit of God. Hallelujah. That's my prayer. Nyosha mikono yako. Baba, nakushukuru kwa ibada safi ambayo umetupa to be in your presence. Ninapofundisha, ninapokuwa nafundisha kuhusu kuabudu katika roho na kweli. Bwana, asante. Wacha neno hili likawe hai ndani ya mioyo ya wajoli hawa, wabadilishe kila moja. Nakemea roho ya uchovu wa kiroho, nakemea backsliding ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Tunapoenda Bwana kutolea dhabihu, pokea sifa na utukufu katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Na watu wa Mungu waseme.